Odinga amejitokeza na kumtetea mbunge wa Suna Mashariki JunetMohammed kufuatia vita vya kisiasa vinavyomwandama. Kwa wakati huu, Odinga anashikilia kwamba Junet ataendelea kuwa kaimu kiongozi wa masuala ya kampeni zake. Akizungumza katika eneo la Hola, kaunti ya Tana River, Odinga anasema kwamba sio haki kwa vyombo vya habari kupeperusha habari za kugawanyisha chama hicho. Odinga leo ameendelea na ziara yake kwa siku ya pili Pwani, akiwarai wananchi kujiunga na chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kuu, bajeti ya macounties, bajeti ya mahakama imetengenezwa tayari na bunge. Nilisema hakuna haja, manake Ruto alisema ati kuna ufisadi katika mahakama. Yeye alisema kuna ufisadi katika mahakama. Na jaji mkuu akasema hiyo ni porojo. Yeye tayari anafanya kazi yake. Sasa kukawa kuko na tofauti kati ya mahakama na serikali kuu. Ilikuwa inatakikana kama kuna mkutano ifanywe katika bunge, sio iende katika makao makuu ya serikali. The meeting between the judiciary and the executive, if it ever at all were to take place, should not have taken place in a state house. It should have taken place in parliament, which would be in this case neutral. Lakini sasa wanaenda kule, alafu wanaongea pale, speaker wa bunge, jaji mkuu na Bwana Ruto wanasema tumeongeza pesa kwa nini, kwa mahakama. Sasa sijui sheria gani ambayo imepatia rais, speaker na chief justice haki ya kutengeneza bajeti.
Ni taarifa ambayo tutapokea kwa undani mwendo wa